Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amewashauri wawekezaji kwenye sekta ya usafirishaji kwa kutumia malori kusimamisha shughuli zao katika kipindi hiki kigumu cha upungufu wa mizigo na kusubiri mpaka hali itakaporejea kuwa nzuri tena. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Waziri Mwijage ametoa ushauri huo jijini Dar es Salaam kwenye mkutano mkuu wa chama cha wamiliki wa malori Tanzania Tatoa, ambapo amekiri uwepo wa mizigo mingi kupungua, hali inayofanya malori mengi kukosa kazi ikiwemo sekta nyingi zinazowategemea. Aidha, Waziri Mwijage amebainisha kwamba hali ya upungufu wa mizigo inasababishwa na anguko dogo la uchumi duniani ambalo hata hivyo amesema uchumi wa dunia utaimarika tena ndani ya kipindi kifupi kijacho.
Tatizo lenu ni tatizo kubwa, lakini niwaeleze, serikali inalijua na serikali inalifuatilia. Hao watendaji wa mamlaka ya bandari wanazunguka, wanakimbia, wanazunguka, wanatafuta wateja, lakini Mheshimiwa Rais amemwita Mheshimiwa Kabila, amezungumza naye, na Kabila ni ndugu yetu, rafiki yetu, amemweleza pitisha mizigo hapa. Kwa hiyo yale matatizo mtakayoyazungumza ambavyo ni vikwazo, tutakaa tuyaangalie, tusaidiane na sekta nyingine yaondoke kusudi watu waje.
Akizungumza awali, makamu mwenyekiti wa bodi ya Tatoa Bwana Elias Lukumai alibainisha changamoto kadhaa zinazoikabili sekta ya usafirishaji wa malori hapa nchini ikiwemo upungufu wa mizigo, mfumo wa pamoja wa forodha, vizuizi visivyo vya kodi na kuwepo kwa sheria na kanuni mbalimbali za vyombo vya serikali zinazokinzana na kutoa maelekezo yanayopingana.
Sekta yetu ya usafirishaji imekuwa na changamoto kadhaa, lakini kubwa zaidi ni hizi zifuatazo: Suala la kupungua kwa mizigo ya ndani na iendayo nchi za nje, upungufu ambao kwa sasa kiasi kikubwa umesababishwa na matatizo ya mdororo wa kiuchumi duniani pamoja na changamoto zingine zilizopo nchini kwetu. Suala la mfumo wa pamoja wa forodha, yani single custom territory, baina ya Tanzania na DRC ambao umefanya baadhi ya wafanyabiashara wa Jamhuri ya Kongo kukwepa kutumia bandari ya Dar es Salaam na kuamua kutumia bandari zingine. Kuwepo kwa vizuizi visivyo vya kodi, non-tariff barriers, katika baadhi ya barabara tunazozitumia.
Katika mkutano huo mkuu wa nne, wanachama wamepata fursa ya kujua taarifa ya utendaji kazi ya chama na taarifa ya fedha kwa mwaka 2015. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Ramus Mtenga wa Channel 10.